Ebana, leo kupitia hapa EmTVNews tumepata bahati ya kuketi pamoja na mtumishi anaitwa Pastor Teo kutokea pande za nchini Canada. Ebana mtumishi, karibu sana kwenye studio zetu za EmTVNews leo.
Asante sana mpendwa, asante, nashukuru sana kunikaribisha.
Kwanza tunataka tufahamu kwamba kazi ambayo unaifanya kwa nchini Canada, kazi kubwa ni hiyo kazi ya utumishi kama pastor, ama kuna kazi nyingine ambayo unaifanya?
Ndiyo, asante sana kwa swali nzuri ambayo ninapenda. Mimi nimefika hapa Canada, nimejikaza sana, nimeenda shule, nimesoma masomo ya hali ya juu, nimepata degree, nimepata masters na sahi niko nafanya PhD yangu, na kwa kazi ninafanya kazi sahi ninafanya kazi katika serikali ya hapa, na hivyo hivyo kwa upande wengine ninaongoza kanisa ambayo mimi ni mwanjilishi wa kanisa la Philadelphia Miracle Ministries. Yaani ninaweza kusema nina kazi mbili, sababu siwezi kudharau kazi ya Mungu, nao ni kazi ambayo Mungu ametupatia, yaani ni kazi ya mikono na nina kazi ya Mungu vile vile ambayo ninafanya.
Hebu tupe utofauti wa utumishi wa huko nchini Canada na ukiwa mtumishi kwa huku kwetu Afrika. Utofauti upo kwenye sehemu gani? Kuanzia kwenye heshima na jinsi ambavyo watu wanavyokuchukulia.
Kwa sababu ya research ambayo ninafanya, 8% ya watumishi wengi Afrika wanafanya kazi ya Mungu kwa sababu labda wamekosa, nchi zetu zimekosa kuwapatia opportunity ya kufanya kazi ya mikono, alafu wamejigundua ya kwamba wanafanya kazi ya Mungu kama kazi, hawana nafasi nyingine ya kwenda kufanya kutafuta mkate ya watoto. Hiyo ni kweli, na kuna sikatae kama kuna wengi wameitwa ni vizuri. Hiyo ndio tofauti. Huku kwetu ni kwamba tofauti ni kwamba wanahitaji sana watumishi ambaye wamekuwa na elimu, watumishi ambaye wamejifunza, wameenda shuleni. Kwa hiyo kabisa wanahitaji watumishi kama hawa. Ndio tofauti kati ya utumishi Afrika na ya hapa. Na kiheshima hapa vile wanaheshimia watumishi wa Mungu, kwa sababu mtumishi wa Mungu, kwa nini wanasema mtumishi wa Mungu aende shuleni na apate cheti, akuwe na credential? Ni kwa sababu hapa mtumishi anakuwa na standard moja na lawyer na social worker, na anakuwa kama agent wa serikali. Yaani anakuwa kama mtu wa serikali hivyo, kwa sababu ana contribute kwa kusaidia nchi kuendelea mbele. Alafu inabidi awe mtu ambaye ana elimu, mtu ambaye anajua kazi ambaye kwa anafanya. Ndio tofauti na Afrika.
Okay. Na hali ya corona sasa hivi kwenu inaendeleaje na mambo ya lockdown yako vipi?
Hapa zaidi Canada lockdown tungali mu lockdown isipokuwa wanaenda wako wanapunguza polepole polepole, lakini hii mambo imesumbua kabisa, imesumbua na hakuna kusafiri. Ukisafiri unarudia, wanakutia kwa isolation. Yani hakuna dunia ambayo tunaishi ndani imekuwa dunia ambayo haina uhakika. Hakuna uhakika ambao watu wako wanafanya, madokta hawajue nini wako wanafanya. Yani munaweza kuwa watu wanachukua hiyo, wanadungwa hiyo vaccine, lakini kesho yake unasikia hiyo vaccine haikubaliwe. Yani hakuna kabisa, dunia haiyakuwa na uhakika na mambo ambao wako wanafanya. Yani ni wasiwasi tu. Na sisi huko tuko katika hiyo lockdown, walipunguza tu kwa 25%. Yani kama kanisa mnaingia 100, mnaruhusiwa kuingia 25.
Na sasa kama sisi tuko zaidi ya 25, tumeamua tu kubakia mitandaoni na kuombea tu kwa Zoom, sababu tuko zaidi, hatuwezi kuchagua watu ambao wataenda kuabudu na wengine wasiabudu.
Okay, umegusia kuhusiana na swala la kupata vaccine. Wewe upo tayari kupata chanjo ya virusi vya corona?
Mimi na jamaa langu tumeamua ya kwamba kwa sasa hatutachukua. Tumeamua na hata nimeingia mitandaoni, mimi siogope, mimi ni mwinjilisti, mimi ni mhubiri wa neno la Mungu, na mimi nimeamua na jamaa langu ya kwamba kwa sasa hatuchukue, kwa sababu hatujasikia uhakika wowote kutoka kwa Mwenyezi Mungu kuchukua hiyo vaccine. Yaani kwa sasa hatujachukua, na sijasema kama sitachukua, kwa sababu wakati itafika ya kwamba mimi sitaenda wakinikataza niende nitembelee makanisa huku Afrika, nifike kukuona huko, hapo ndio ninaweza kuchukua. Lakini kwa sasa sijachukua kwa sababu sina mpango, sijajisikia, yani haijaniingia, sijakuwa na uhakika.
Okay. Pengine labda kuna madhara ambayo umeyaona yametokea kwa watu baadhi ambao wamepata chanjo hiyo ya virusi vya corona kutoka kwenye makampuni tofauti tofauti, ndio maana umesita kupata chanjo.
Madhara yako mengi baba. Tunafata kwa mitandao, tunafata kwa manews, tunasikia mambo sio mazuri, yani hakuna uhakika gisi nilisema.
Umegusia pia kuhusiana na kwamba labda ikitokea wamekukataza kuja kutoa huduma za neno la Mungu Afrika, labda ikitokea wamekukataza ndo unaweza ukachukua chanjo hiyo tu. Huwa una ratiba za kuja Afrika kwa ajili ya kueneza neno la Mungu?
Ndio.
Okay, hayo makanisa ambayo unayatembelea ni makanisa ambayo ni washirika tu ama ni makanisa ya kwako ambayo umeyafungua huku kwa ajili ya kutoa huduma ya kimungu?
Hiyo makanisa ni makanisa ambayo zimesimama, ni makanisa ambayo zimejengwa, ni makanisa ambazo ni mimi mwenyewe ndio mwanjilishi. Ya, kuna kanisa ambayo iko Uganda, kanisa iko Uganda, Kampala, ambayo ni East Africa. Kuna kanisa ambayo iko Congo, Lubumbashi, kuna kanisa mbili hapo kwa Congo. Kuna kijiji ambayo haijakuwa kabisa kanisa, iko hapo Burundi. Iko hapo Burundi. Yeah. Alafu Tanzania iko katika orodha yetu, siku Mungu atafungua mlango tutafika hapo siku moja, kwa sababu nina mama yangu mdogo ako hapo Dar es Salaam, amekaa miaka ya kutosha kabisa, amekuwa Mtanzania, amebadili hata citizen, yeye amekuwa citizen wa Tanzania.
Okay. Hivi nauli ya kutoka nchini Canada kuja Afrika huwa ni kama kiasi gani? Dola ngapi labda?
Kwa kweli ni pesa mingi kutoka hapa mpaka kama pale Dar es Salaam au inaweza kuwa karibu dola 1,500, 1,500 kwa kuenda na kuja. Na kama hiyo ulinunua ticket mbele ya wakati, ndio unaweza kupata hiyo bahati ya kupata hiyo 1,300, 500. Lakini kama umenunua kiharaka tu, haraka haraka, hapo tiketi inakuwa juu, ninaweza kuenda hata 3,000, 2,000 kama hiyo. Na unakuta hiyo ndio gharama tu ya ticket, lakini wakati unapofika unahitaji chakula, unahitaji mahali hoteli ambayo utaweza kulala hamo, gharama hizo zote ni pesa nyingi.
Ni pesa ndefu sana kwa sababu kwa dola 1500 kwa Tanzania ni sawa na kiasi cha shilingi milioni 3 hivi. Da, noma sana. Okay, ni kitu gani ambacho cha mwisho unahitaji kuzungumza na watu ambao ni washirika wako ambao wanakutazama leo kupitia hapa EmTVNews na watu wengine pia ambao wanakufuatilia sana kwenye huduma zako za kimungu kutokea Afrika? Kitu gani cha mwisho ambacho unahitaji kuzungumza nao?
Ni kwamba tu tuendelee kumtumainia Mungu